Mimi kwa majina naitwa Gerard Jonas Kaombwe. Mwaka huu nimegombea nafasi hii ya uwenyekiti wa kijiji baada ya kuona nafasi ipo wazi, lakini changamoto za uandikishaji wa kura, tulijiandikisha wananchi wa kijiji cha Muyu idadi ya watu 1111, lakini wapiga kura waliopiga kura walikuwa 738. Hivyo mimi katika ushindi wangu nilishinda kura 438. Mwenzangu mgombea mwenza alipata kura 300 na point. Ni kuhusiana na sherehe baada ya kushinda mimi. Baada ya kushinda tulikutana na chama cha CCM tunasherekea na wao walikuwa wanasherekea. Lakini baada ya hapo wao walitimua ugomvi, tukakuta wamefunga kamba njiani. Baada ya kukuta wamefunga kamba njiani, tukawaamuru wanachama wetu ambao ndo wananchi walionipigia kura kwamba turudi. Baada ya kuwarudisha wao ndugu zetu wale wana CCM wakawa na mapanga, mawe, marungu, wakaanza kutupiga na wakaleta vurugu. Hiyo vurugu ilichukua muda ndani ya dakika 30, lakini kuna watu wengi walizulika, walijeruhiwa, yani hususani wanachama wangu na wanachama wa CCM pia. Kwa hiyo baada ya hapo nilirudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tukarudi na wanachama wangu. Tulipofika nyumbani ikaja defender kuja kutuzoa mimi na wanachama wangu na wale waliopigwa, tukapeleka kituoni. Kwa baada ya kufika hapo tumesota kuanzia tarehe 28 mpaka leo hii tulivyopelekwa jana Tunduma, leo hii ndo tumeachiwa kwa dhamana ambayo tutarudi tena tarehe 10 ya mwezi wa 12. Changamoto mpaka nirundikwe ndani nilivyoona ni kutaka mimi niachie madaraka, yani nijiuzuru, lakini kulingana na mimi nilivyojitahidi na jitihada zangu, najiamini, siwezi kuogopa, siwezi kujiuzuru, napambana, nahakikisha kuwa ni mwenyekiti, sababu ni mwenyekiti niliyeapishwa tayari, niliapishwa tarehe 29 na ni mwenyekiti mpaka sasa. Kwa changamoto hizi nitakabiliana nazo kama mwenyekiti wa kijiji. Leo hii nimerudi, lakini kesho napumzika, kesho kutwa nitaendelea na majukumu yangu ya uongozi.
Naitwa Richard Severin Nyoni, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Kamsamba, nikizungumzia kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi. Uandikishaji kwetu ulikuwa hauna kasoro, lakini siku ya kupiga kura, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa chama, kuna sehemu nyingi sana katika kata yangu kulikuwepo na kero nyingi. Uchaguzi haukwenda kwa uhuru na amani, kwa sababu wananchi walijitokeza kwa wingi, walipiga kura, kura zilihesabiwa, na kipindi hazijamalizika kuhesabiwa walijitokeza maafisa polisi kuja kuingilia uchaguzi, kuwafukuza mawakala wetu na baadaye kutangaza matokeo jinsi walivyotaka wao. Na kuna kituo cha kitongoji cha Tui aliwahi kushikwa na kura feki, kura za bandia 72. Baada ya kudadisi alikiri, lakini kwa huruma ya mwenyekiti wangu aliyegombea kiti cha kijiji hakutaka kufanya lolote, aliomba zichomwe na zilichomwa, na ushahidi huu upo. Na tatizo lingine katika kituo hicho hicho kuna msimamizi wa kituo anaitwa Mwalimu Mkumbwa. Yeye baada ya kuhesabia kura sehemu husika aliondoa kwenye kituo, alipeleka chumbani kule, ndio alikomwandaa huyu muongeza kura za bandia. Ziliposhikwa ndio zikaamriwa kuchoma moto. Kwa kweli hata wasimamizi hawakuwa fair. Kulitokea na ugomvi, kuingiliana kwenye kampeni. Wao wenzetu wa CCM tarehe 23 mwezi wa 11 ilitakiwa wafanye kijiji nini sehemu nyingine Kamsambakati na Tui ilikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini walijiwa na wageni wao wa kutoka taifa, walituomba tukakubaliana nao wakafanye kampeni ili sisi tarehe 26 kumalizia kampeni tumalizie Kamsamba. Lakini kilichotokea sasa tarehe 23 hiyo hiyo, kwa sababu sisi tulikuwa kijiji jirani nao walikuwa kijiji cha Kamsamba, usiku ilitokea tafrani, wana CCM na gari lao la matangazo likawa linapiga nyimbo za CCM kwenye eneo ambalo wanachadema walikuwa wakifanya kampeni, kwa sababu baada ya kumaliza kampeni tunaruhusiwa kuimba nyimbo za chama. Lakini sasa walipopita wao ikaonekana kwamba wameingiliwa, lakini kwa sababu wenzetu wana nguvu, huyu diwani aliwapeleka vijana wangu polisi. Mpaka saa hizi kuna vijana wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi, wamepelekwa mahakamani, tumewadhamini, na moja bado hajapelekwa mahakamani kwa sababu ana uzuru. Yanatokea, mimi najua wazi kwamba kuna wenzetu wa chama tawala, kwa sababu inaonekana kama nchi hii wamepata hati miliki, kwa sababu yanayotendeka sio ya kibinadamu, ni ya kishetani, kwa sababu mtu anayemkiri Mungu lazima atende mambo ya Mungu, kwa sababu uongozi unayechaguliwa kupitia kwa mikono ya binadamu vile vile unapitishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini uchaguzi wowote au utawala wowote ule unayepitishwa kwa nguvu ya dola, pale wanawatawala watu kwa nguvu. Hiyo ndio msingi wa kuua demokrasi. Demokrasi katika kata yangu Kamsamba haipo, na wanayechafua Kamsamba ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na wakitumia majeshi la polisi.